Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri na amani zimuendee na kummiminikia kwa wingi kipenzi cha watu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mashehe zangu, mimi miguu inanitetemeka, maana naona migogo imetawala huku nyuma, nasikia miguu inataka kunigonga, ila vijana nao wameng'ang'ania mpaka na mie niseme. Basi si vibaya mshika viatu akatanguliza kupeleka viatu pembeni. Naomba mnipe ruksa, niwape ruksa mashehe ya kusema, mimi nifagie njia. Ndugu zangu, tupo ndani ya tukio lililomo ndani ya tukio. Tupo katika tukio la mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini tupo ndani ya mwezi wa Rajab na ndo naondoka ondoka hivyo. Mimi nataka nikumbushe jambo dogo sana. Kuna watu wapo huku duniani, shughuli kama hizi hawazitaki na wana hoja zao, na ukizisikiliza unaweza ukaakhirisha, sema hiyo maulidi siji, kwa zile hoja zao. Lakini kinachozingatiwa kwenye maulidi ni malengo ya shughuli yenyewe. Sehemu kubwa ya Waislamu duniani tumefanya au tunafanya jambo hili, lengo letu la msingi ni kuendelea kusikilizisha maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika masikio ya vijana wetu. Mtu yoyote anayefanya jambo zuri au jambo baya mara nyingi hutajwa kwa sifa yake. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kamtaja Firauni la'natullahi alayhi, ambaye alijiita Mungu, lakini lengo lake ni kuweka kumbukumbu ya ubaya wake kwa vizazi vijavyo. Na sisi tunamtaja Mtume mara kwa mara, lengo letu ni kuweka kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, isije baadaye akatokea muhuni mmoja akamsema Muhammad kinyume na alivyo. Kama pasi tunatanguliza ya mwisho kubakiza mfungaji tu kumalizia kazi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kazi aliyoifanya duniani ni kubwa na inapaswa kutangazwa na kuzungumzwa. Mtu mmoja Mwingereza anaitwa Michael Alt alizungumza watu 100 maarufu duniani. Namba 1 ni Mtume Muhammad. Na yeye si Muislamu, lakini alipowazungumza watu maarufu 100 duniani, yani nambari 1, watu waliotajwa vizuri tangu Adam mpaka yeye anaandika kitabu hiki, watu walioiteka soko la dunia kwa ubora, namba 1 ni Mtume Muhammad, kamtaja kwa jina. Sasa kama kafiri anamwandika Muhammad the first one, we unaona shida gani sikumtaja Mtume?
Asaliwe Mtume Muhammad.
Lakini niwakumbushe jambo, wapenzi wa Mtume Muhammad, si kila ushauri wa kuzingatiwa, hata kama wakati mwingine anayesema anaweza kusema kweli.
Nakupeni mfano mmoja mzuri sana umo ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataka kumuumba Nabii Allahi Adam, baada ya kundi la majini kufisidi maisha ya dunia, alipowagharikisha Mungu akawataarifu malaika anataka kumuumba Nabii Allahi Adam. Malaika walipopata stori za kuumbwa Nabii Allahi Adam, wakamsihi Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, unataka kuleta kiumbe atakayemwaga damu na kuleta ufisadi tena kwa kumbembeleza Mungu akamwambia, si tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuabudia, una shida gani Mungu kama ibada si tunafanya? Huyo ataleta ufisadi huyo. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi ninayajua msiyoyajua. Hoja za malaika juu ya wanadamu zilikuwa za msingi na za kweli, kwa sababu ndicho ambacho binadamu tunafanya duniani, tunamwaga damu, tunafanya ufisadi. Lakini Mungu pamoja na hoja zao nzuri hakuwasikiliza kwa sababu ya umuhimu wa kuwaumbao binadamu. Kwa inawezekana wasiopenda maulidi hoja zao zikawa za msingi, lakini umuhimu wa kumtangaza Muhammad ni mkubwa kuliko hoja zao. Tutaendelea tu. Kwa hiyo niseme tu, huna sababu ya kukata tamaa katika hili. Mshirikina wa leo anatakiwa amjue Muhammad ni nani. Mwenyezi Mungu amemleta Muhammad ili awe kiongozi wa ulimwengu. Amemteremshia Qur'ani ili iwe ndio uongozi wa maisha kamili ya mwanadamu, ndo katiba ya kuendesha maisha. Na Qur'ani kimekuwa kitabu bora kuliko kitabu chochote duniani. Hakuna kitabu kinachofanana na Qur'ani kilichoandikwa na mwandishi yoyote. Hakuna kitabu kinachofanana na Qur'ani kilichoandikwa na msomi yoyote. Qur'ani ndio kitabu namba moja duniani. Ukimsikia mtu kaandika kitabu, ima kitakuwa na moja kati ya subtopic. Kitazungumzia chemistry, kitazungumzia physics, kitazungumzia biology, kitazungumzia mathematics, kitazungumzia geography, kitazungumzia arts, si makorokoro gani, kitazungumza hivyo. Lakini Qur'ani duniani ndiyo kitabu cha kwanza tangu Mwenyezi Mungu alipoiumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitasimama. Muhammad kateremshiwa kitabu ambacho kina subtopic zote ambazo zinahitajika katika maisha ya mwanadamu. Qur'ani na sheria, Qur'ani na utawala, Qur'ani na uongozi, Qur'ani na kila mada unayohitaji, uchumi, elimu, kila unachokihitaji kiko ndani ya Qur'ani, kwa sababu hudan linnasi, Qur'ani ndiyo muongozo wa watu. Hakuna msomi duniani kaandika mfano wa kitabu cha Qur'ani. Utasikia tu huyu specialisti wa jambo fulani, huyu specialisti wa jambo fulani, lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee kina sheria ndani, kina mambo ya kijamii, kina sayansi na teknolojia. Bali Qur'ani imeenda mbali zaidi, imefundisha vitu ambavyo leo ukivisoma kupitia Qur'ani havina majibu yake, na Mungu hajaumba ubongo unaoweza kujibu maswali ya Qur'ani, labda miaka 500 kuanzia leo 2021. Yako mambo yametajwa na Qur'ani yanahitaji miaka 500 mbele ndo wasomi wake watakuja kujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomteremsha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zama za uhai wake, mpinzani mkubwa aliyetajwa sana katika wapinzani wa nje ya Maka alikuwa Habibu ibn Malik, mfalme wa Sham, aliyekwenda kumuuliza Muhammad juu ya habari ya utume wake, na ndiyo sababu ya kuteremsha sura ya 54, Suratu Kamal. Mungu anazungumzia tukio la kupasuka kwa mwezi. Muhammad anaulizwa na Habibu ibn Malik kwa chokochoko za Abu Jahali, we Muhammad mtume? Asema ndio. Sema tuonyeshe kama we kweli mtume, Utufanyie mchana huu upotee, utuletee usiku, alafu kifika usiku mwezi uandame, alafu kiandama uje hapa duniani tuuone, alafu tukiuona urudi pale pale ukushuhudie we Muhammad mtume kweli, alafu kiza kiondoke na mwezi uondoke, alafu mchana uendelee. Ukifanya hivyo si tutaamini we Muhammad mtume wa Mungu kweli. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Habibu ibn Malik, nipe ruksa nisali raka mbili nimuombe Mola wangu. Hilo swali uliloomba yeye ndo ataamua nijibiwe au usijibiwe. Anambia sio raka mbili, hata ukitaka 200 kaswali, hilo swali lijibiwe hapa. Sema raka mbili, 200, nenda kamwambie huyo Mungu wako. Unaweza kuutoa mchana ukauingiza usiku, alafu kaleta mwezi, alafu kapasuka, alafu karudi kule kule tukauona. Maana isiwe usiku tu, unaweza kutufumba macho tukawa vipofu, tukaona usiku kumbe giza la kutokuona. Lete mwezi tuuone, alafu urudi kule kule, ndo tutakuamini we Muhammad mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akasali rakaa mbili, akajibiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu akafanya maajabu haya yanayotajwa katika sura ya 54. Lakini washirikina wale walitaka mwezi uje. Mshirikina wa leo hasubiri mwezi uje, anaweza kuona hicho kiini macho. Katengeneza mashine na kwenda kule kule mwezini, akasimame auone ule mwezi ndo huu, ule uliopasuka siku zile palipopasuka ndo hapa. Yaani mshirikina wa leo yuko juu zaidi kwa ubishi kuliko yule. Yule alitaka aletewe, huyu anakwenda mwenyewe. Sijui mmenielewa hapo? Yule alitaka afanyeje? Mwezi uletwe, huyu anakwenda mwenyewe, isije ikawa kamba. Sa mshirikina huyu, hata ukitaka kumlingania huyu, ukitaka kumwelekeza thamani ya mtume huyu, utulie kwanza. Ukikurupuka unaudhalilisha Uislamu. Sasa Qur'ani imebeba vionjo vikubwa ambavyo vinaweza kuzidi bongo za washirikina wote duniani wanaopinga Uislamu. Na ndiyo maana ndani ya Qur'ani Mungu anataja, anaweka maswali ambayo mpaka leo hakuna msomi duniani anaweza kutoa majibu, ila hawa mashehe waliovaa kanzu wanaonekana pangu pakavu tia mchuzi. Ndugu zangu, elimu iko kwenye kanzu, kwenye suti, kushapitwa na wakati.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Angalia swali moja miongoni mwa mengi ya Qur'ani. Na wewe ndugu yetu uliyekuwa unadhania maneno ya Qur'ani ni maneno ya ajabu ajabu na ya hovyo hovyo, maana kuna watu wanaidharau Qur'ani kwa sababu ya ule mfumo wake tu wa kuandikwa. Qur'ani imeandikwa kutoka kulia kwenda kushoto. Sahati hizi watu zinawasumbua sana, wamesahau kuna lugha inatoka juu kwenda chini, Kichina. Mwenyezi Mungu kuiandika Qur'ani kulia kwenda kushoto ndio mfumo wa hazina ya elimu ya kiungu. Vitu vyote Mwenyezi Mungu ameviumba kulia kwenda kushoto na vina swim kulia kwenda kushoto. Mwenyezi Mungu alipoiumba mbingu na ardhi anaeleza ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah anasema walam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaompinga Muhammad na hii Qur'ani, anna samawati wal ardi kanat ratikan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Wazungu wanasema the Big Bang, mlipuko mkubwa ambao unatokana na monoblock moja ama jua moja kubwa ama a single of matter moja kubwa lililojaa joto kali likazunguka kwa miaka bilioni 5, likawa linaonekana angani kwa hali ya disc like shape, kama sahani inayopepea angani. Joto kubwa lilipozidi katika monoblock hilo, mlipuko mkubwa ukatokea, ndio tukapata solar system. Kuna Jupiter, Uranus, Pluto, Mars, Mercury, Saturn, just a swim on the orbit according to law, vinazunguka kulia kwenda kushoto kulizunguka jua. Na huo ndo mfumo wa elimu ya kiungu. Ndiyo maana Qur'ani ikaandikwa kulia kwenda kushoto. Ndiyo maana ukitoa dhana, mtoa dhana anaanza kulia maneno anamalizia kushoto. Ukikimswala unakimswala kuangalia kulia, unaangalia kushoto. Qur'ani imeandikwa kulia kwenda kushoto, jua linaogelea kulia kwenda kushoto, mwezi unazunguka dunia kulia kwenda kushoto, dunia inazunguka jua kulia kwenda kushoto. Na ukitaka kuvuka barabara, usalama wa taifa, usalama barabarani, wanasema vuka kwa usalama, angalia kulia, malizia kushoto. Hata barabara pita Kiislamu. So ejitie mfundi, anza kushoto, anza kulia, umalizie kushoto. Utaki kufuata taratibu ya Mungu, unaanza kushoto, unamalizia kulia, unakula mzinga, unakwenda jikoni. Na ukisikia jikoni sio kuchoma mahindi. Sio hayo tu, hata mbegu ya uzazi, mwanamume anapokutana na mwanamke wakafanya tendo la ndoa, mwanamume akamwaga maji ya uzazi, wale spamu wanaposafiri kwenda kwenye fallopian tube ili kukutana na yai, wanazunguka kulia kwenda kushoto. Kiislamu Islamu, kiqurani Qurani. Aliyetengeneza feni kalitengeneza linazunguka kulia kwenda kushoto, hakuna hewa, lazima lizunguke Kiislamu. Aliyetengeneza koki ya maji ili ufungue maji bombani, sharti uzungushe kulia kwenda kushoto. Kiislamu Islamu tu. Wewe ukiwa mjeuri hutaki Uislamu, ujeuri wako tu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani aya ya 30 ya surati Al-Anbiya, anna samawati wal ardi kanata ratika fafataknahuma, mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akavibatua. Kwa hiyo mbingu na ardhi vina asili hiyo moja. Mfano wake, mtu amekwenda porini kaukuta mti mrefu akaukata, akapata magogo mawili, akayaleta nyumbani. Moja akaliweka barazani kwa ajili ya kukaa na marafiki zake, moja akaliweka uwani, mkewe na mashoga zake wakae. Magogo mangapi hayo? Mawili. Wakija wageni wakikaa barazani wamekaa gogo la mninga, wakienda wageni wa mkewe wakikaa uwani wamekaa gogo la mninga, lakini mninga wa barazani na ule wa uwani wote ni mlinga huo mmoja. Kwa hiyo mbingu na ardhi vilikuwa vya asili moja. Ikiwa mbingu na ardhi ni asili moja, Mungu analeta swali halina majibu, ubongo wa miaka 500 ndo utajibu. Kwa nini? Sikiliza hii. Thomas T. Arni, mwanaastronoma mkubwa wa University Toronto, anasema dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 510. Milioni 361 ni maji na milioni 149 ni nchi kavu. Kipande hiki kinachoelea angani ndiyo dunia tunayoishi mimi na wewe. Swali, ikiwa dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani na mbingu na ardhi vina asili moja, kama dunia kipande cha mwamba, mbingu ni nini na ziko wapi? Sijui mnanielewa? Yaani wewe hujanielewa, nirudie. Mtaalamu Thomas T. Arni anasema dunia na mbingu vilikuwa na asili hiyo, na Qur'ani inasema mbingu na ardhi vilikuwa na asili hiyo. Mtaalamu anasema dunia ni kipande cha mwamba cha jiwe kinachoelea wapi? Angani. Manake dunia ni jiwe linaloelea wapi? Angani. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Sasa ikiwa mbingu na ardhi vilikuwa asili yao moja, ardhi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani, mbingu ni nini na ziko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni, hakuna asiyejua hilo. Mbingu ni nini na ziko wapi? Hakuna msomi yoyote duniani anajibu hilo swali zaidi ya mashehe. Wamejitahidi, wameenda kuzungumzia atmospheres, anga hewa. Mwenyezi Mungu amezitaja pia katika sura 23 aya 17. Mungu azungumzia anga hewa hapo.
Anga hewa ni atmospheres ambazo ziko from the bottom of the earth to 600 miles. Hapa tunapata troposphere, stratosphere, ozone layer, mesosphere, thermosphere. Hizi tabaka saba kutoka upande wa ardhi mpaka kwenye maili 600, hizo ni anga hewa, na Mwenyezi Mungu alishazieleza kitambo. Mbingu ni kitu kingine. Mbingu Mwenyezi Mungu amezieleza katika surati Mulki, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Muhammad alipita zote hizo akaenda kuchukua amri ya swala tano. Waislamu tunatesa nayo duniani. Mbingu ni nini na ziko wapi? Hakuna msomi anajibu hilo swali. We piga kifua sana, Uislamu ndio dini ya haki, vingine vyote feki. Ndugu zangu, tunapozungumzia Muhammad thamani yake, tunamzungumza mtu bora kuliko wote duniani, mtu msomi kuliko wote duniani, mtu muhimu kuliko wote duniani, mtu mkubwa mwenye thamani kuliko wote duniani. Usione tabu sisi kumtaja Muhammad. Usema mnapoteza muda wenu kazi kumtaja taja mtume, nataka tumtaje babako. Sisi tunampenda. We mbona mkeo unampenda kila saa umpigia simu baby, si unamtaja taja? Kama unaweza kupiga simu kila sahani baby, sweetie, sisi tunasema hatutaki baby, hatutaki honey, hatutaki sweetie, Muhammadur Rasulullah. Unadhani asingekuwa Muhammad saizi tuko wapi? Ingekuwa kila mtu anaabudia makaburi ya kwao saizi. Kuna watu ingekuwa makaburi ya babu zao ndo Mungu. Unakwenda kuchutama, unapiga maombi, alafu Mungu akutia motoni. Babu yako anakula mkongoto na wewe unafanya kumuomba. Haya, ingekuwaje? Mtu kaja kutuonyesha ustaarabu, tumjue Mungu wa kweli, unaona shida si tusimtaje? Mwingine anakuletea hoja, oh, unajua mnapoteza muda, mnakula ubwabwa. Kuna mtu anayealika wageni nyumbani kwake wasile, we mbona kwako unawalika ndugu zako, akija unawapikia chakula? Wivu tu. Ndugu zangu, mimi si msemaji, darueshi mimi. Lakini waombe tu kila ambako tutakuwa tuna mkutano, basi tuwe pamoja kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.